Mungu ametoa huduma tofauti tofauti. Kama anavyowafundisha kanisani hapa, jitahidi kuheshimu huduma zote. Jitahidi kuheshimu wainjilisti, wana huduma yao ya kiinjilisti. Waheshimu walimu, wana huduma yao ya kiwalimu. Waheshimu wachungaji, wana huduma yao ya kiuchungaji. Waheshimu manabii, wana huduma yao ya kinabii. Waheshimu mitume, wana huduma yao ya kiutume. So Mungu hizi huduma zote alizozitoa, tatizo moja nimeligundua kwa makanisa yetu yote, wanataka kuishi kwa kanuni zinazofanana wakati wito haufanani. Washirika, unapoingia kanisani ufahamu yule mtumishi ni nani. Je, ni mchungaji? Ni mtume? Je, kinachooperate kwake ni nabii? Je, kinachooperate kwake ni mwalimu wa neno? Tuna walimu mfano wanajulikana kama Mwalimu Kasege. Huwezi kuja kuishi kwangu kama unavyoishi kwa Mwalimu Kasege. Na huwezi kutoka hapa ukataka kubehave kwa Mwalimu Kasege kama unavyobehave hapa. Unakuwa unamkosea adabu na unamkosea kwa sababu wito wake una namna, una kanuni zake unatakiwa uishi naye pale.
Oh yes.
Ushawahi kuona kwenye vikao vya makanisa tofauti tofauti, mnapojadili mambo watu wanajaribu kutoa mfano, tufanye kama mchungaji fulani, wanasahau yule ana kanuni zake. Unakumbuka kwenye maandiko wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu wakamwambia, tunaomba utufundishe kuomba kama vile Yohana. Katika Kiswahili nikisema kama vile, nikisema ninaomba uninunulie nguo kama vile, which means uninunulie nguo ambayo iko kama ya yule pale, au ninamaanisha uninunulie nguo kwa bei kama ya yule pale, au ninunulie nguo katika msimu uliomnunulia yule pale, au ninunulie nguo katika duka. Lazima hii neno kama, maanake kuna ufanano. Wanafunzi wa Yesu wanamfuata Yesu wanasema, tunaomba utufundishe kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Swali linakuja, wanafunzi wanaomwambia Yesu tufundishe kuomba kama vile Yohana, ilikuwa sio siku ya kwanza kukutana na Yesu, wala ilikuwa sio siku ya pili, ilikuwa wana Yesu siku nyingi. Swali langu, siku zote walikuwa waombi? Siku zote hizo walikuwa muone Yesu anaomba? Do you want to tell me kwamba siku zote walikuwa na Yesu, Yesu aombi? Wakati Yesu tunamuona anaomba tangu siku ile anabatizwa na Yohana. Alitoka kwenye maji akaenda mlimani kuomba siku 40. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, si ndio?
Oh yes.
Alikuwa anafunga, si ndio?
Oh yes.
Inakuwaje leo anamwambia awafundishe kama Yohana? So unagundua sio kwamba walikuwa waombi, ila walitaka wafundishe waombe kama Yohana, sio kama Yesu.
Oh yes.
Na ilitoka wapi? Siku moja Yesu alikuwa anatembea sehemu fulani, Yohana akamuona Yesu akasema, jamani, huyu ndio yule mwanakondoo niliyewaambia aondoa dhambi za ulimwengu. Na kabla Yesu hajatokea, Yohana alikuwa na wanafunzi wake ambao ameshawaambia juu ya Yesu. Sasa wakati Yesu ametokea na Yohana anaongea habari za Yesu, maandiko yanasema wanafunzi wa Yohana wawili wakamsikia Yohana akiongea. Okay, unapomtuma mtoto, naomba uniletee kijiko, alafu unamwambia umesikia, maana yake nini? Umeelewa. Haina maana kwamba wanafunzi wa Yohana wawili ndio walisikia kwa masikio. Kwa lugha nyingine walielewa ule ufunuo alioongea Yohana. Neno wawili wakasikia, maana yake wawili wakafanyaje? Wakaelewa. Wale wanafunzi wawili, maandiko yanasema dakika ile ile, saa ile ile wakaungana naye, wakaungana na Yesu. So walipoungana na Yesu, Yohana aliendelea kuwa na wanafunzi wake. Yesu alipokuja, wanafunzi wote hawakumfuata Yesu. Hii wafundisha maaskofu, nabii, mitume ya kwamba unaweza ukawa na washirika, hauwezi kulazimisha wote wawe wa kwako, kuna wengine wataenda kanisa fulani.
Oh yes.
Yesu pamoja na muujiza yake yote, Yesu pamoja na mamlaka yake yote, hawakumfuata wote. Yohana alipofungwa gerezani akawatuma, nendeni mkamuuliza Yesu, wewe ndiye Yesu au tumsubiri mwingine? Aliyewatuma ni nani? Yohana. Aliwatuma watu gani? Wanafunzi wake. Waende kwa nani? Waende kwa Yesu. Walipofika, Yesu akafanya miujiza kwa jibu. Kwa haraka haraka Yesu alidhani baada ya miujiza watamfuata. Wakaangalia miujiza, walipomaliza kuangalia wakasema, kwa hiyo turudi kwa Yohana. Wakarudi kwa Yohana. Alafu kesi yuko wapi? Gerezani. Yuko gerezani lakini ni baba yao wa kiroho.
Oh yes.
Yuko gerezani lakini ni mentor wao. Haijalishi mchungaji anafanya nini au yuko wapi.
Oh yes.
Kuna watu watabaki loyal na kusema huyu ni wa kwetu.
Oh yes.
Huwa nawatia moyo wachungaji na watumishi kwamba kuna watu wako tu.
Oh yes.
Yohana yuko gerezani. Biblia inasema saa ile ile Yesu akaponya viwete, saa ile ile akaponya vipofu.
Oh yes.
Wakaangalia miujiza lakini wakarudi, na Yesu akawaambia heri asiye na mashaka nami, lakini bado ana mashaka naye. Wakamwacha Yesu wakaenda kwa baba yao aliye gerezani. So Yesu mwenyewe akasema, pamoja na upako wangu wote hawa watu bado wananiacha. Wakaenda kwa Yohana. Wanafunzi wangapi walitoka kwa Yohana? Hawa wanafunzi wawili inawezekana walikuwa na chachu kubwa sana. Walipoingia kwenye wanafunzi wa Yesu wakaanza kuwaambia, sisi Yohana aombagi hivi. Huenda walianza kuwaambia, mbona Yesu anaomba hivi? Yohana haombi hivi. Na Nendeni mumwambie awafundishe kama alivyo wafundisha wanafunzi wa Yohana. Unafikiri hao walitoa wapi? Kwa sababu hawajui kuwa wanafunzi wa Yohana. Waliokuwa wanafunzi wa Yohana ni hao wawili. Yesu anashangaa wanafunzi wake wanamapproach, wanamwambia Yesu, tuna neno leo. Akamwambia tunataka utufundishe kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi. Walitoa wapi knowledge? Walijuaje Yohana anavyoomba? Wale wawili. Hili tatizo liko makanisani mwenu wote, ambapo mtu akitoka kanisa fulani anakuja hapa anataka nifundishe kama hivyo anafundisha mchungaji wake. Anasema kabla sisi mchungaji alikuwa hajasimama, zilikuwa zinaimbwa pambio 6. Kwa hiyo naomba ziimbwe 6. Anasahau yule mtu alikuwa anaendesha huduma kwa kanuni yake, na watu walikuwa wanabarikiwa kwa kanuni aliyopewa na Mungu. Na hapa pia ipo kanuni mliopewa na Mungu pia. Lazima ujue mwalimu wako ni Yohana, ni Yesu.
Oh yes.
Kama ni Yohana, omba kama Yohana.
Hey.
Ndio maana Yesu akawajibu, hakuambia mnapoomba ombeni kama Yohana. Akasema ninyi msalipo, sio Yohana, ninyi msalipo salini hivi. So mkue kiroho, mjue niko wapi, hili kanisa linasimama kwenye huduma ipi, na ujifunze hiyo huduma kwenye maandiko, unasimama nayo vipi. Huduma ya kinabii inaishi kwa matamko either ya siku. Ndio maana unasikia tunakupaga in 7 days. Ndio maana unasikia tunasema katika mwezi huu.
Oh yes.
Hii haijaanza leo, walitamka kina Elisha, walitamka kina Elia. Elisha alisimama akasema kesho panapo jioni katika lango la Samaria kipimo cha shekeli kitauzwa hivi. So kuna issue na matamko, na sisi tuna matamko kwamba mwezi huu ni mwezi wa prayer.
I receive.
So mwezi huu ukiusikia vingine unapishana baraka zetu.
Oh yes. Oh yes.
So nimegundua hata makanisa, hata Tanzania hapa kuna baadhi ya marafiki zangu wa vijana ana mababa wa kilo 4. Hii ndio maana kuna vimakanisa vingi vya vijana hawakui, unajua the spiritual kids. Yaani hawaelewi chochote kwa sababu wanafikiri kwa sababu ni mtumishi. Watumishi na watumishi bwana, watumishi na watumishi bwana. Listen, Mungu anaangalia amekuweka wapi. Je, Joshua uko chini ya Musa au uko chini ya Daudi? Wewe Elisha uko chini ya Musa, uko chini ya Elia? Niko chini ya Elia. Fuata ya Elia, sio ya Musa. Una jumbe ya huyu, una jumbe ya Lazaro, una jumbe ya huyu, una listen, ni ukahaba wa kiroho. Wanafikiri ukiweza kuhubiri unakuwa mwenye. Ndio maana tuna makanisa mengi Tanzania. Waulize hawana spiritual father. Wanakuambia wanaye baba aliye mbinguni.
Oh yes.
Muulize walikutana naye Kariakoo, hajui kukutana naye. Listen, ukiwa na kibanda kidogo, mnakijua kiosk, unaweza kuajiri accountant, unaweza kumuita auditor. Ila ukiwa na duka kubwa, ukiona nahitaji baba kunisimamia, maana yake mimi ni duka kubwa, nahitaji mtu akuniaudit. Kila kijana anayebukia na huduma na ana baba wa kiroho ni kiosk, kibanda kidogo, kibanda kidogo nani atakiaudit? Ukiwa na mission kubwa ndani yako unahitaji mtu akusimamia. Unahitaji accountant ukuja pale kupiga hesabu.
Oh yes.
Kwa hiyo unapoona mimi namhitaji mtu huyu juu yangu kiroho, sio kwamba mimi ni mdogo. Actually najaribu kukuambia mission yangu ni kubwa, inahitaji mtu aicontrol.
Oh yes.
Mnao mababa wangapi washirika wangu hapa, especially wa mama hawa? Wana namba za wachungaji. Kuwa na namba ya mchungaji ni mbaya, hata mimi nazo. Yaani mtoto wa kwanza na mchungaji wake anayemwombea, mtoto wa pili na mchungaji wake. Nyumba yako wanapishana tu kuingia, wanapishana. Huyu anasema nimeona ilizi kwenye kona ya kushoto. Mwingine anasema pale kushoto kuna malaika wawili. So you are confused. Kuna watu hapa wanamuita pastor, akitoka kuna mapasta wake wengine. Wanampa maelekezo tofauti, wanampa maono tofauti. Unakuta mtu anasema hakuna unabii, anapinga hakuna unabii, lakini anakuletea ndoto. Mimi nimeota jana mguu wako unaliwa wanafunzi. Kweli huyu baba atakuwa wa kweli. Listen, mimi hapo unaniona, ananipa instruction ni huyu. Je, nawapinga wengine? Ninawaheshimu kwamba na wao wanasimamia wengine, ila hawanisimamii mimi. Vile vile ninapotambua kwenye familia na baba mmoja na mama mmoja, ambapo jirani mwanaume hawezi kuwa baba yangu, the same kwenye kiroho ni hivyo hivyo.
Oh yes.
Piga picha mwanao mle ndani ya nyumba anapokea maelekezo unapoenda kazini kwa jirani. Unamuuliza, kwa nini ukufua hizi nguo? Jirani alisema nifue kesho. Mama Amina amesema nifue kesho, nimechoka. Mbona umepika ugali mdogo? Mama Amina amesema huu mwingi siwezi kuupika, nipike kwa uwezo wangu. Maelekezo yale ni sahihi ya Mama Amina kwa watoto wake, si watoto wako. Kama unakuwa mkali eneo hilo, acha na mimi niwe mkali. Mtu anayekupa maelekezo na mimi simuelewi. Kama nyinyi mnakuwa wakali, hakuna jirani atakuja kuonyesha watoto wako. Mimi nafurahia wakati unatoka hapa mwingine anakupa instructions. Nashangaa unakonda tu. Kumbe umepewa maombi ya siku 30. Mara sema mbona tushafungua? Ah, niko na Bwana tu. Shika mwenzako mkono, mwambie una mababa wa kiroho ngapi? Kama umeamua kuwa mshirika, unakuwa na mchungaji mmoja ambaye anaweza kukupa mlezi, kama ambavyo ni walezi hawa wanawatuma kwenu. Hawa wanakuja kwa maelekezo yangu na mimi ya kwangu yanatoka huko. Ndio unavyoongozwa, ndio spiritual order. Kwa sababu Biblia inasema God is not the author of confusion, is God of order.
Oh yes.
Wherever there is confusion, there is no God. Kwa mfano kuna mtumishi mmoja samtaja hapa, kanisa jirani mkubwa tu.
Kuna mtu alinisingizia akasema nimeenda kanisa la Mtalemwa, Mtalemwa amenipa maelekezo. Mimi nikishakuulizwa kuniambia mimi mchungaji, I'm very careful. Na kama mshaniangalia kwenye unabii, unabii mwingi nao hapo wachungaji au watumishi nawaambia na waattach na baba zao. Mimi nikimtabiria mtu naomba mpelekee hata babako zawadi. Naomba usinipe mimi. Umeshaniona mara ngapi alafu nafanya? Naomba chukua hela mpelekee babako kile, kwa sababu huyo baba alikuhangaikia, mimi sikuwepo. Kabinti kamekaa hapa. Huyu amekaa utaolewa na Joseph. Huyu amekaa utaolewa na Muhammad. Huyu amekaa ameambia utaolewa na Lazaro. Mwisho utaambiwa utaolewa na Malaika Gabriel. Wewe uko kana maelekezo, kana watumishi. Ngoja niwaambie, I don't hate any pastor. Sijui kama mnanielewa. I don't hate any man of God. Unatakiwa hivi, uangalie kati ya wawili, where do I belong? Alafu unamfuata yule, utafanikiwa sana, kwa sababu huwezi kufanikiwa na kanuni mbili, haiwezekani. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hatuwezi kuomba kama Yohana. Hapa mnaomba kama ninavyofundisha mimi.
Oh yes.
Ndio maana watu wengine hawafanikiwi. Mungu anashindwa atumie kanuni ipi, amtumie yupi? Mungu anakutumia mtu, sio watu. Na hata kama watu wengine watakuja, wanakuja kwa maelekezo ya yule mtu. Ndio maana mshirika anakufa hapa, tukitaka kuzika anakuja mwingine anasema mnataka kuzika mshirika wangu. So unajikuta mnatugombanisha na wachungaji. Kwani mimi nigombane na mchungaji mwenzangu? Ngoja niwaambie, ninawaamini wachungaji fulani, mitume fulani, manabii fulani powerful. I can't use their oil. I can't wear their wristband. Mimi na maadili ya kiroho naelewa kama mchungaji, nawafundisha. Siwezi kuchukua mafuta yao. Kuna watu wana mafuta fulani, akimsikia fulani anaenda fulani, anatuma hivi, ngoja nikusaidie. The moment unafanya hivi, ulimwengu wa roho unakuwa confused. Hakuna unachopokeaga. Mambo sijui hamjui, si ni viburi. So unajaribu kuchanganya changanya dawa. Na usije ukafikiri mimi nadharau watumishi, na wakubali sana na huwa ninawatetea hapa mbele. Na ukitaka ujue na wakubali watumishi, nishawaonya msimseme mchungaji wa aina yote, lakini they are not my father.
Oh yes.
Kitendo cha baba jirani kununua gari haimfanyi awe baba huyu wa hii familia ambayo ina baiskeli. So it's true ana gari. Ni kweli wana gorofa, ni kweli wana mashamba makubwa, ni kweli watoto wake wanasoma Ulaya, lakini sio baba wa hii familia maskini. Huyu baba hata kama anaokota makopo analisha familia, that is the father of the house. Una huyu, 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 una huyu. Alafu unasikiza, unapeleka tatizo la ndoa kwa wachungaji wanne. Mmoja anakuambia mwache, mwingine anakuambia mwache kesho, mwingine kaa naye kidogo, mwingine piga kofi. Kwa hiyo unasikiza ule ushauri ambao unaendana na moyo wako. Sasa umesikia Angola, kuna mtaalamu wa ndoa. Mtaalamu wa ndoa, ngoja niwasaidie. Hakuna mtaalamu wa ndoa. Nawaambia ukweli, mimi ni mchungaji, hakuna mtaalamu wa ndoa, kwa sababu mkeo hafanani na wakwake. Ukitaka akushauri sasa na mkewe hamtaelewana, kwa sababu hata mapishi unavyopika hawaelewani, hata mapishi yale hawafanani. Hawezi kushauri kitu. Kaa tu na mkeo muelewane, hakuna mtaalamu wa ndoa na washauri kama mtumishi hayupo.